Mimi kwa majina yangu naitwa Ndinda Protas, ni mmoja wa wakurugenzi wa kampuni ya Abemulo Group, lakini nimeambatana na Mheshimiwa Mlokozi Anatori, kijana wa Abemulo mwenyewe, tukiwa tunamwakilisha mkurugenzi mkuu Engineer Martin Kamara, mmiliki wa makampuni ya Abemulo Group. Lakini uwepo wetu sisi naye yu katikati yetu. Kuna plani ambayo iko mbele yetu inayohusiana na kujenga bweni la wasichana lenye kuweza kubeba wanafunzi 60 wa kulala, si ndio mheshimiwa? Lakini kwa uongozi tulionao thabiti chini ya mwalimu mkuu na bodi yake wamekwisha tayari kuanza, si kwamba wamesubiri wadau tuje kufanya. Wao walikwisha kuanza, nasi tunakuja nyuma yao, maana kilicho kizuri si vibaya kukipamba au kukipigia vigelegele. Kwenye ujenzi wa hostel ya kina mama hawa, kampuni ya Abemulo Group wametoa mifuko 100 ya simenti, wametoa tripu 10 za mchanga kwa yale matipa makubwa, wametoa nondo 50, lakini pia wameomba ushirikiano wa hali na mali ili tuweze kwenda tuhakikishe hiyo hosteli inakamilika kwa 100%. Akandokezea kengine kwamba kale ka kipengele ka finishing sijui kupiga rangi na mambo gani, tukifika hatua hiyo tutakilia. Na kabla ya kuhitimisha, kuna bahasha, wanasema mikono mitupu hailambwi, na lisemwalo isije kaonekana ni maneno matupu. Naomba nikabidhi bahasha hii kwa Mheshimiwa Baitunisha Bamkatore. Kwa hayo machache, napenda kuzidi kuwapongeza sana waheshimiwa wakuu wa shule, nanyi mkituhitaji tuko tayari, kwa sababu kampuni ya Abemulo Group si ya kisiasa, yenyewe ipo kwa ajili ya jamii na wao wako kwa ajili ya Abemulo. Jamii mkikaa mbali nasi hatuna budi ya kuwepo, lakini pia nanyi mkituhitaji tuko tayari 100%.
Homebase Studio.